Naam, karibu mtazamaji. Jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara akiwa ni William Sila. Jamaa na marafiki wa waathiriwa wa ajali barabarani Roysambu wanazidi kupokea taarifa kuhusu ndugu na dada zao wasiamini yaliyowafika. Wengi walimiminika kwenye chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Gilgil huku idadi ikifikia 20. Mwanahabari wetu Mark Namaswa anaarifu.
Kwenye chumba cha kuhifadhi maiti hospitali ya Gilgil, jamaa na marafiki wa waathiriwa wa ajali eneo la Soysambu wakifika kujua ni yapi yaliyowapata wapendwa wao, akiwemo Sarah Achieng aliyempoteza dadake mkubwa.
Nasikia uchungu, sina hata amani.
Kwanza vile alienda kwa gari akaniambia nasikia amechoka, nikamwambia si uende tu kwa nyumba, akaniambia ashakata gari sasa anaenda. Nikamwambia hata ungeacha tu hiyo pesa urudi kwa nyumba, juu kuna matanga yenye alitoka Ukambani.
Ikiwa ni mwisho wa mawasiliano na mwanzo wa mahangaiko, akipigiwa simu baadaye na kupata taarifa ya tanzia.
Kufika saa 2 napata simu yake inalia. Huyo jamaa aliniuliza, umejua mwenye hii namba? Nikamwambia eh, huyo ni dadangu mkubwa. Ati kuja Gilgil walipata ajali.
Ujumbe wa mauti ukawapata ghafla jamaa wengine waliofika hapa wasijue pa kuelekea. Wengine kama familia ya Julius Omutoko wakipoteza jamaa zao wakiwa kwenye safari ya kumzika baba yao.
Sisi wote hatukuzika baba na ndugu yangu tena amewacha familia. Sasa hii familia nashindwa juu ako na watoto watatu wenye imebidi jukumu ya baba alikuwa nafanya tumepoteza.
Haya yakijiri, tayari ukarabati wa eneo la mkasa umeanza. Wito ukitolewa kwa usalama barabarani kuimarishwa.
Tangu nisikie hiyo maneno jana sijakula. Kwa hivyo naomba serikali tafadhali aangalie hii mambo ya barabara.
The vehicle did not even have an inspection sticker on the windscreen. That clearly indicates that these people were giving money on the road.
Idadi ya waliopoteza maisha yao imefika 20, nao maafisa wa Msalaba Mwekundu wakipiga kambi chumba cha kuhifadhi maiti na